Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil makhluqat wa ala alihi wa sahabatihi at-tahirin wat-tahirat wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine ndugu yako Ustadh Ibrahim nikiwa katika kituo cha TV An-Nur Online, tukiendelea na mada zetu zinazozungumzia ama zinazozungumzia vijana na maadili. Naam, leo tukitoka katika mada ambayo tulikuwa nayo kabla ya hii, tulizungumzia migawanyiko minne ambayo, yani migawanyiko minne ya tabia njema kwa mujibu wa mafungamano yake. Hapo tulipata tabia njema katika mafungamano ya mja na Mola wake, tukapata tabia njema katika mafungamano ya mja na waja wenzake, lakini tukapata tabia njema katika mafungamano ya mja na nafsi yake, na mwisho tulikuta kuna mafungamano ama tabia njema katika mafungamano ya mja na viumbe visivyo na akili. Haya ama migawanyiko hii, kadri tunavyokwenda tunahitaji tuje tuangalie kila kigawanyo kwa mujibu wa upana wake. Na kwa sababu hiyo basi ndiyo maana tumeanza kusimama katika kigawanyo cha kwanza kinachozungumzia tabia njema katika mahusiano ya mafungamano ya mja na Mola wake. Alhamdulillah, tulijaribu tulianza kichache sana kutazama huyo Allah tunayemzungumzia, huyo muumbaji tunayemzungumzia ni nini na amefanya nini kwa mwanadamu. Kwa hiyo tuliona kwamba yeye ndiye muumbaji, ndiye ambaye amempatia mwanadamu kila ambacho mwanadamu anakitumia bure. Uhai, nguvu, afya ni vitu muhimu sana ambavyo ukikosa hakuna ambako unaweza ukaenda ukavipata. Kwa hiyo kama yuko aliyekupatia uhai, yuko aliyekupatia afya njema, yuko aliyekupatia nguvu, yani kama yuko mwingine ambaye unatakiwa kuwa na mahusiano naye mazuri, tambua huyu ni wa kwanza, ndiye ambaye anatakiwa atangulie katika wewe kujenga naye mahusiano yaliyokuwa mazuri kabisa kwa mujibu wa nafasi yake hii. Sasa tuliacha swali ambalo linasema ni vipi huko kumtambua Allah. Kumtambua Allah ndo kumtambuaje au ndo kufanyaje ili uwe umemtambua Allah? Basi swali hili ndilo ambalo tunaishi nalo katika muda wetu mchache huu, likijisteti kwamba maarifatu al-abdu rabbahu, ni vipi mja kumtambua Mola wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maarifatu al-abdu rabbahu wal imanu bih, kumtambua mja Mola wake kisha kumwamini. I'lam, tambua kwamba hadha albab, mlango huu, min akhtari alabwabi sha'nan, ni katika milango ambayo jambo lake ni la hatari mno, yani ni katika milango ya hatari kabisa jambo lake. Wa a'dhamiha qadran, lakini ni katika milango iliyo mikubwa mno nafasi zake, yani mlango wenye nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Idh hayatul insani kulluha, kwani hakika maisha ya mwanadamu yote, taduru alaihi, yanazunguka katika mlango huu. Watatakayafu bihasabihi, na yanatengenezeka namna kupitia ama kwa mujibu wa mlango huu. Kwa nini? Kwamba mwanadamu leo tunasema kwamba huu mlango wa mja kumtambua Mola wake ni mlango wa hatari sana. Kwa nini ni mlango wa hatari? Ni mlango wa hatari kwa sababu mwanadamu akifeli katika kumtambua Mola wake, amefeli kote kulikosalia. Na mwanadamu akifanikiwa hapa katika kumtambua Mola wake, katika kumtambua Bwana wake wa hakika, huyu anakuwa amefanikiwa kuliko salia. Na ni hatari kwa sababu leo imefikia mpaka stage kuna watu kwa mujibu wa ulazima wa hilo ikapelekea mpaka ionekane mtu anaamini kwamba Mungu wake yeye ni moto. Mtu ilazimika aamini kwamba Mungu wake yeye ni mti fulani mkubwa. Lakini mtu ilazimika aamini Mungu wake yeye ni mawe ya aina fulani yaliyochongwa na mikono ya wanadamu. Hili ni hatari kubwa mno, kwa sababu mwisho wa siku unakuja unaamiliana, unatengeneza mahusiano makubwa kabisa ya heshima kabisa na jiwe ambalo limechongwa. Nini ambacho unaweza ukapata, msaada gani ambao unaweza ukaupata kupitia jiwe ambalo limechongwa? Kwa hiyo unakuwa umefeli, umeingia katika kipengele ambacho, umeingia katika shimo ambalo ni la kina kirefu mno. Lakini anasema hayatul insani taduru alaihi, maisha ya mwanadamu siku zote yanazunguka pembezoni mwa ufahamu huu, pembezoni mwa mlango huu. Ndio hapo unapokuta kwamba mwanadamu lazima awe nyuma yake ama mbele yake kuwe kuna hiyo sensi ya uungu, yani kuwe kuna mawazo fulani ya kwamba huyu ndiye Mungu wangu. Mawazo hayo yanaweza yakawa direct au yanaweza yakawa indirect, yani yaweza kuwa ya moja kwa moja au yasiwe ya moja kwa moja. Mawazo ya uungu ya moja kwa moja ndio yale ya kutaja kabisa kwamba fulani ndiyo Mungu wangu. Kwa hiyo ukifanikiwa utasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wangu na ndiye Mungu wangu. Hii ni moja kwa moja. Lakini pia waweza ukafeli kwa kutengeneza mawazo hayo ya moja kwa moja, lakini kwa asiyekuwa Allah wa hakika. Ndipo hapo baadhi ya jamii zilitengeneza miungu kama vile ambavyo tulivyotaja hapo mwanzo kwamba kuna jamii zilifanya moto kuwa ndiyo Mungu. Kwa hiyo zenyewe zinataja neno Mungu ni moto, lakini nyingine zinataja kwamba neno Mungu ni masanamu fulani, ni mawe fulani. Lakini nyingine zinataja Mungu alafu anakuwa ni ng'ombe, yani ndama wa ng'ombe au ng'ombe hivi, anatajwa kwamba huyu ndio Mungu wetu. Kwa hiyo wana mawazo ya moja kwa moja ya uungu, wanafikiria kuhusu Mungu, lakini fikira zao kuhusu Mungu zimekwenda zimepotea. Wamekwenda kufikiria ama wamewekeza fikra za uungu sehemu ambayo iliyokuwa si sahihi. Hiyo ni direct, kwamba ni mawazo ya uungu ya moja kwa moja. Lakini yapo mawazo ya uungu yasiyokuwa ya moja kwa moja, yani mtu hataji kwamba hiki ndicho Mungu wangu, yani huyu ndiyo Mungu wangu, au hili ndilo ninaloliabudia. Mtu hataji hivyo, lakini ukija ukimsachi katika maisha yake unakuja kuona kwamba kuna kitu fulani hicho kwake yeye ni kama Mungu. Yani lazima ikiwa kuna komandi fulani ambazo zinafuatana na hicho ambacho yeye anakiamini hicho, yani lazima atafanya hivyo kwa sababu kuna jambo fulani. Mathalan, leo jamii zetu nyingi utakuta mdomoni zaweza kuwa zataja ule uungu wa moja kwa moja kwamba Mungu ni fulani, pengine wengine wanataja Mungu wa kweli, lakini wanataja mdomoni. Katika maisha kuna kilichokuwa katika nafasi yenyewe ya uungu na wala sio Mungu anayemtaja. Kwa hiyo unakuja kukuta labda pesa imekaa katika nafasi ya uungu, kwamba kile ambacho pesa inahitaji ukifanye, basi yuko tayari kukifanya kwa gharama yoyote, kwa aina yoyote, vyovyote ilivyo, ili mradi pesa inanitaka nifanye hivi. Nikifanya hivi nitapata pesa, nikifanya hivi nitakosa pesa. Kwa hiyo pesa imesimama nafasi ya uungu, ilhali mtu anataja Mungu wa kweli, lakini katika mfumo wake wa maisha si mwenye kufuata Mungu wa kweli. Lakini alhasil kwamba hayatul insani taduru ala hadhihi albab, kwamba maisha ya mwanadamu yanazunguka katika mlango huu, kwamba lazima katika mfumo wa maisha ya mwanadamu kuwe kuna wazo la kiuungu, kuwe kuna aina fulani ya mtu ambayo anaheshimu katika nafasi hiyo, kana kwamba ni Mungu au yaweza kuwa ni Mungu kweli endapo atapata miongozo iliyokuwa sahihi. Lakini mwisho, watatakayafu bihasabihi, maisha ya mwanadamu yanakuja kutengenezeka aina kupitia ufahamu wa Mungu, kwamba leo ukiafesi maisha ya wanadamu unakuja kukuta kwamba ule tofauti, huyu anaishi vipi, huyu anaishi vipi, maisha ya huyu yana mfumo fulani, Maisha ya huyu hayana mfumo fulani. Kwa hiyo ile aina ya maisha ya watu inatofautiana kwa mujibu ya hao watu na mafungamano yao kwa yani katika ufahamu wa Muumba, kwamba huyu ana ufahamu wa kiasi gani kuhusu Mungu, maisha yake yatakuwa tofauti na yule ambaye ima hana kabisa ufahamu kuhusu Mungu, au kama ufahamu anao ni kwa kiasi tu fulani. Yeye anafahamu kuhusu Mungu kwa kiasi kichache mno, basi na aina yake ya maisha itakaa katika mfumo fulani tofauti na yule ambaye ufahamu wake wa Mungu uko vizuri na uko kwa kiasi kikubwa, huyu mfumo wake wa maisha utakuwa tofauti pia. Kwa hiyo hayatul insani tatakayafu bihasabi hadhihi albab, maisha ya mwanadamu yanapata aina, yanapata shape, yani maisha yako yanapata umbo kupitia ufahamu wako kwamba una ufahamu gani kuhusiana na Mungu. Basi mlango huu fahuwa aslul asil fi nidhami al-ami li hayati al-insani bikamiliha. Ufahamu huu ndio asli ya msingi kabisa katika nidhamu ya ujumla katika maisha ya mwanadamu kwa ukamilifu. Kwa hiyo ile nidhamu ya kiujumla katika maisha ya mwanadamu msingi wake ni mlango huu. Tukija tukiona kuna jamii fulani nidhamu yake iko vizuri, nidhamu yake ni ya matumaini, nidhamu yake ni ya haki, nidhamu yake ni ya kiadilifu. Hiyo jamii hiyo ukiifuatilia utakuta, ukija ukiicheki katika ufahamu wa hiyo jamii kuhusiana na Mungu, utakuja utaiona ipo katika position ya aina gani, ipo katika nafasi ipi katika kumfahamu Mungu. Lakini pia ukija ukiona jamii nyingine iko, Waswahili wanasema shagla bagla, yani haifahamiki, hakuna haki kiukamilifu, hakuna uadilifu, hakuna huruma, hakuna watu, yani ni hivyo, majambo yake yanakwenda ndivyo sivyo. Hiyo jamii ukiifuatilia, ukiitazama katika huu msingi wa utambuzi kuhusiana na Mungu, utakuja kuona kuna mapungufu makubwa sana huko katika kumtambua Mungu, na ndilo linakuja kuathiri namna ya maisha yao kwa ujumla. Sasa basi, famaarifatullah, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Nini kumtambua Allah? Ili uwe unamtambua Allah ufanyeje? Famaarifatullahi huwa alilmu wal iman. Kumtambua Allah kwanza ni kutambua na kuamini, wal-i'tiraf na kukiri, watasdiq na kusadikisha, biwujudi llahi tabaraka wa taala, ule uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kulikubali hilo kwamba Allah yupo, kuamini kwamba Allah yupo, kusadikisha kwamba Allah yupo, kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Lakini sio yupo tu, bal huwa, wa huwa rabbul khaliqu, naye huyo ambaye yupo ndiye Mola muumbaji, fatiru samawati wal ardi, ndiye mtengenezaji, fatiru ndiye mvumbuaji, fatiru ndiye muanzishaji wa mbingu na ardhi. Fatiru samawati wal ardi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, wama bainaha, na vile vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, wama fauqaha, na yale yaliyo juu ya mbingu na ardhi, wama tahtaha, na yale yaliyo chini ya mbingu na ardhi. Hayo yote utambue kwamba muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu subhana, na hakika huyo Allah subhanahu wa ta'ala alimun, ni mtambuzi, lilghaibi washahada, kwa mambo yenye lilghaibi, kwa mambo yasiyoonekana, washahada, na mambo yenye kuonekana. Yani ni mtambuzi wa siri na dhahir, kwamba yaliyofichikana Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua, na yaliyokuwa dhahir ambayo yako ambayo nasi tunayajua na tunayaona, na yako tusiyajua au kuyaona, hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala yeye anayatambua. Lakini yeye ndiye ambaye rabbu kulli shay'in wa malikuhu, ndiye bwana wa kila kitu, wa malikuhu, na ndiye mmiliki wa vyote. La ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wala rabba ghairuhu, na hapana mola mwingine asiyekuwa yeye. Wa annahu muttasifun bikulli kamal, na hakika yeye huyo ni mwenye kusifika na kila sifa kamilifu. Wa munazzahun an kulli nuqsan, na ni mwenye kutakasika kuepukana na kila sifa yenye mapungufu. Hadha, hili la kumtambua, yani hii ndilo wazo la kukufanya uwe na utambuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kumtambua Allah ni kuyakubali haya, kumtambua Allah ni kuyaamini haya, kumtambua Allah ni kuyakiri haya tuliyoyataja hapa. Wadhalika, na jambo hilo la kuyatambua hayo, lihidayati llahi ta'ala lahu qabla kulli shay'in, kwanza kabisa lapatikana kwa muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoupandikiza kwa mwanadamu kabla ya kila kitu. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala siku aliyomuumba mwanadamu alipandikiza chembe chembe fulani ambazo hizo chembe chembe zitakuja zimsaidie yeye mwanadamu katika kumtafuta Mola wake wa haki. Na hapo ndipo unakuta kupitia chembe chembe hiyo ambayo ipo inayohusiana na muumbaji, ndipo mwanadamu unamkuta anahangaika kama hajapata muongozo sahihi wa kumuelekeza kwa Allah sahihi, unakuja kumkuta anahangaika kwa sababu iko chembe inayomtuma ya kumtafuta Mungu. Mwisho wa siku anakuja anakamata chochote kilichokuwa mbele yake, anakiita huyu ni Mungu. Ni kwa sababu kuna chembe chembe inayomtuma yeye kuhitajia kumtambua Mungu muumbaji. Kwa hiyo akikosa muongozo wa kumfikisha sehemu sahihi, ndipo anapokwenda kukamata jiwe akalifanya kuwa ni Mungu, akakamata moto akasema huyu ni Mungu. Ni hivyo kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alishaweka chembe chembe za kutambua, za kutafuta muumbaji, Mola wa kweli. Kwa hiyo stage ya kwanza ni Allah amefanya hivyo kwa maksudi, amepandikiza hilo, ni mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kila kitu. Thumma liladillati an-naqliyati wal-aqliyya, kisha zinafuata dalili za nukuu na dalili za kiakili, ambazo sasa zikija dalili za nukuu zinakuja kutueleza, ni maelezo ambayo tunapatiwa yanayomtangaza na kumuelezea nani Mungu wa kweli na kwa sababu gani. Lakini pia ziko dalili za kiakili ambazo ukiishi, ukisafiri vizuri na akili yako, itakwenda itakufikisha kwa Mungu aliyekuwa salama, kwa Mungu wa haki, kwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kutazama dalili za nukuu ambazo zinazotujulisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na nafasi yake katika maisha yetu. Mwanadamu akimtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na akitambua nafasi ya Allah katika maisha yake, huu ni msingi wa kwanza kabisa unaokwenda kutengeneza tabia zilizokuwa sawasawa kwa mwanadamu katika maisha yake kwa ujumla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.